Yesu aliweka agano jipya alipokufa msalabani, alipoimwaga damu yake. Ndio maana akasema hii ni damu ya agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo damu ilimwagika ili kuyafuta, kuyaondoa makosa yaliyofanyika chini ya agano la kwanza. Na ndio maana inaitwa damu ya agano jipya, kwa sababu ilikuja kuharibu, kudistort, kuondosha kabisa kila aina ya agano lililowekwa kabla ya damu yake kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeamini katika hiyo damu ya Yesu Kristo, haijalishi kuna agano limefanywa kwa siri, aidha kwa usiku au mchana, aidha na wachawi au waganga, kwa damu ya mwanadamu awaye yeyote ambaye amezaliwa na mwanamke kama mama yangu, haijalishi imetokana damu za mbwa, damu za kuku, damu za kondoo, damu za bata, damu za njiwa, damu za hayawani wowote au wafugwao au warukao, natangaza maagano yote kwa damu ya Yesu yamevunjika na kuharibika kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Kujiokoa mwenyewe, haijalishi uliutoa damu yako mwenyewe ili kufanya agano na mizimu ya kwenu au na wachawi au na waganga au adui akakuweza kwa damu yako ya siku za kawaida za mwanamke, au kwa mganga ukachanjwa, au ukaenda kwa kinyozi akakuchanja makusudi akatema damu, natangaza hayo maagano kukuachilia kwa hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haijalishi walikuja kwa ndoto wakakuchanja au wakakuchoma sindano wakatema damu ili kufanya agano, haijalishi walikunyoa nywele wakafanya agano, natangaza kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya, au maagano yote waliokuingiza kwa siri yamevunjika sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi mama yako au bibi yako au babu yako alichukua damu katika kuzaliwa kwako, au wachawi au waganga walichukua damu yako ukiwa nyumbani kwenye tumbo la mama yako, wakaweka agano lolote ambayo leo inatesa maisha yako, natangaza kutengwa kwako na ile agano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya agano jipya la kakachaka. Kwa kuwa damu ya Yesu Kristo ni damu ya agano jipya, na hiyo damu ya agano jipya ilimwagika ili kuyaondoa makosa yaliyofanywa katika agano la kwanza kabla yako kuitambua damu ya Yesu Kristo ilivyo na uwezo na wokovu kwa maisha yako. Natangaza dhambi zote ambazo zilikutia utumwani kwenye mikono ya Ibilisi kwa sababu ya makosa uliyofanya katika agano la kwanza kuvunjika sasa kwa damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, baada ya damu ya Yesu Kristo hakuna agano lolote ambalo watafanya usiku au mchana likaweze kupata nguvu juu yako, wala juu ya wana wako, wala juu ya binti zako, wala juu ya kazi yako. Hakuna, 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 hakuna. Na ndio maana Bwana Yesu kwa damu yake alifuta hati zote za mashtaka ambazo zilikuwa na uadui kwetu, alizifuta akazikomboa pale msalabani Kalvari, akaziondoa zisiwepo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kujifanya kuwa mkono kwa ujasiri, akijishangilia katika msalaba huo. Unajua, wakati wa Bwana Yesu kule Uyahudini hawakuwepo wanaume au vijana waliokuwa na umri kama wake, hawakuwepo, kwa sababu Herode aliua watoto wote wa umri wa Yesu Kristo, wa nyuma na wa mbele yake. Rika la Yesu wote waliuawa. Kwa hiyo Yesu katika Uyahudi hakuwa na kijana ambaye wanalingana, hakuwepo, hakuwepo, hakuwepo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hebu nijaribu kutafakari baada ya hiyo kazi ya msalaba, jinsi alivyokuwa akitembea kwa mikogo, akishangilia ushindi aliyotupatia pale msalabani. Mimi sielewi, mimi sielewi. Rabo shataya. Ngoja nikwambie. Anaposema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkono kwa ujasiri, huku akizishangilia katika msalaba huo. Bwana Yesu apewe sifa. Manake nini? Anasema shetani kwishe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema shetani kwishe. Unaelewa? Alikuwa anaona kazi yako ikitoka utumwani, alikuwa anaona afya yako ikitoka utumwani, alikuwa anaona uzao wako ukitoka utumwani, alikuwa anaona biashara yako ikitoka utumwani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anaona utukufu ambao utatembea nao wewe mwenye imani katika Yesu Kristo. Anashangilia akiona huo utukufu. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuja kutoka kwenye mikono ya adui. Anasema Roho Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema, niwatangazie wafungwa habari za kufunguliwa kwao, na watu waliosetwa habari ya uhuru wao. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe tulikuwa tumefungwa, mimi na wewe tulikuwa tumesetwa na adui, tulikuwa kwenye ngome ya adui, tulikuwa tumezuiliwa kwenye mapango, kuona kama misukule vile, hata kama tulikuwa hatujui, hatuwezi kujua jema wala baya, lakini kwa kazi yake ya msalaba ametutoa, ametutoa. Bwana Yesu amebadilisha historia yako, amebadilisha historia yako, ameondoa uteka wako kwa kazi ya msalaba wake, kwa damu yake amebeba umaskini wako na njaa na kutokuoa na kutokuolewa na umaskini, ameziondosha. Hakuna nguvu, hakuna mamlaka, hakuna enzi, hakuna malaika, hakuna ufalme, hakuna wakuu wala wenye nguvu, wenye uhalali ama hoja ama hata mashtaka juu yako, kwa sababu ya damu ya Yesu na maponya, kwa